Hili ni jibu la video ya Dennis Mpagaze anayosema, ambayo ameiweka kwenye Global TV, anasema siri iliyo nyuma ya utajiri wa Wahindi. Cha kwanza kabisa natakiwa ujue tunaishi katika dunia nyepesi kuliko dunia zote kuwahi kutokea huko nyuma. Hicho kitu natakiwa ukijue kwanza. Tunaishi dunia ambayo iko wazi, yaani kadri siku zinavyoenda lile blanketi la usiri wa dunia hii linazidi kutoka, linazidi ku unfold, wanasema linazidi kuondoka. Kwa dunia inazidi kuwa wazi na wazi na wazi. Imagine sasa hivi ukitaka kwenda sehemu yoyote uhitaji kumuuliza mtu. Uko Mbezi, unataka kuja Kisutu, unaingia kwenye Google Map, boom, unaanza safari yako. Hicho kitu watu wengi wanakijua. Sasa huyu jamaa Dennis Mpagaze anachokiongea ni hadisi hadisi tu ambazo haelezi ukweli wa njia zile halisi zinazofanya Wahindi wanakuwa matajiri. Ngoja nikwambie, iko hivi. Kwanza kabisa, hakuna tajiri amekuwa tajiri kwa kitu hakuna tajiri aliyekuwa tajiri kwa kitu kinachoitwa kufanya kazi kwa bidii. Number one. Hakuna tajiri aliyekuwa tajiri kwa kujinyima, yani kwa kushinda na njaa. Hayupo, hajawahi kutokea, na umedanganywa na umedanganywa. Kivipi? Tajiri yote duniani unayemjua tajiri, nikisema tajiri nazungumzia level ya kina Bakhresa, level ya kina Mo, these big enterprises ambazo hazifi, kina mengi ambao wamekufa, vitu vyao vinaendelea. Misingi ya hawa watu ni kitu kinaitwa connection, number one kabisa. Na cha pili ni kitu kinaitwa target. Connection, target. Matajiri wote wametokea katika scenario hiyo. Tuanze na connection. Nakupa mfano halisi kwanza. Una milioni 100, unataka kuingia katika biashara ya madawa, dawa this pharmacy. Asipokushika mtu mkono huwezi kutoboa, ile hela inapotea totally. You see, you miss the connection. You don't have connection. You wanna do the business, you got capital, you know the customer, where are they? If you don't have the connection, somebody to connect you to the business, how to go to the wholesalers or to the factory and get dawa, huwezi kufanya biashara. Ni mfano mdogo nimekupa. Number one, connection. Target. Target ndo kama mtu akina Bill Gates walisimamia, yani kuna kitu, kuna maono mtu unayaona afu unasimamia pale pale. Kisha fikia target, kuna watu inabidi wakushike mkono sasa. Utoke pale kwenye target sasa uingie katika connection, kwenye mzunguko wa hela. Matajiri wote wakubwa duniani wako katika mzunguko huo. Nakupa mfano mwingine mzuri wa wazi kabisa. Mnamuona Diamond Platnumz. Diamond kakuta watu wanaimba mziki mzuri kuliko yeye, na Diamond hajawahi kuimba mziki mzuri kuliko waliopita, akina Professor J, akina Alikiba. Lakini Diamond sasa hivi ni billionaire. Why? Bill Gates alivyokuwa anatafuta pesa kipindi cha anasoma, baada ya kushika pesa kuna siri aliitoa. Na Bill Gates amekuwa sio mchoyo kabisa katika kutoa siri ya mafanikio yake. Mmoja wa watu wanaosema ukweli sana ni Bill Gates. Bill Gates alisema don't work hard, work smart. Kwa Kiswahili maana yake nini? Usifanye kazi kwa bidii, fanya kazi kijanja. Neno smart Waswahili wanasema ni kijanja, ujanja. Smartphone yani simu janja, yani kijanja. Ndicho Bill Gates alichokisema baada ya Bill Gates kupata pesa. Umenielewa? Shikilia na hilo. Kuna mtu kafa aliimba na anatukuzwa kweli kweli, lakini kafa maskini wa kutupwa. Anaitwa nani? Michael Jackson. Wakina Jay-Z wakamwangalia wakasema, you guys you have, kuna sehemu umekosea. Wewe umefanya kazi kwa bidii, hukufanya kazi kijanja. Wakina Jay-Z wakaingia kufanya kazi kijanja. Point yangu ni nini kwa huyo Mpagaze anayedanganya vijana? Ukitaka kutoka lazima ushikwe mkono uingize kwa system. Sasa tunakuja kwa swala la Wahindi. Wahindi, cha kwanza kabisa origin ya Wahindi. Wahindi ni chawa wa Mwingereza wakati Mwingereza anaitawala dunia. Wakati Uingereza ni super power, Wahindi walikuwa chawa wa Mwingereza. Angalia hiyo picha kwanza. Linganisha hiyo hali na Harmonize alivyokuwa chawa wa Diamond. Harmonize yuko wapi sasa hivi? Tunataka tufundishane kwa mifano hai inayoonekana. Sitaki kuongea kama Dennis Mpagaze na makala zake. Tufundishane kwa mifano iliyo hai. Unaona, chawa wa Mwingereza number 1 alitembezwa kila mahali dunia hii na alifundishwa vitu concrete, yani vitu halisi. Kwa sababu naona nahisi Muhindi alikuwa lambistic, alikuwa kama mjinga fulani, rozombi, hakuwa resistance kama labda si wa Afrika. Ndio maana Mwingereza alimpenda na akamfundisha kila kitu. Sawa, Wahindi kwa hiyo wakawa all over the world. Sawa, wakasambaa kote kote. Kwa hiyo wakatengeneza connection. Tayari ile ni connection. Kwa maana yake nini? Wahindi wana kitu kubebana. Nitakupa mfano mzuri. Unaona Wachaga? Wachaga sio wajanja sana. Wachaga nao ni kama wameshawahi kuwa chawa wa Mwingereza. Wachaga sio kwamba wana akili kuliko Wazaramo au kuliko Makonde. No. Ukimpeleka Makonde, Mzaramo na Mchaga shuleni, bado Mchaga waka graduate vizuri, Makonde na Mzaramo wakafaulu kuliko Mchaga, bado Mchaga ni mjanja, kwa sababu Mchaga amewahi kuwa chawa wa Mwingereza. Na pata hiyo picha tu, yani kuna culture fulani hivi Waingereza wamewapa watu ujanja ujanja. Maisha sio nguvu, maisha sio kama Dennis anachokiongea. Life is connection and target. Huyu jamaa anaongea kitu gani huyu? Juhudi gani?
Watu wanalima heka zima asubuhi mpaka jioni, lakini they are the poorest of all. Bro, unaongea kitu gani wewe? Unadanganya vijana. Tuko katika ground hapa, mtu umegraduate, watu wamegraduate kwenye vitu mbalimbali, kwenye ujenzi huko, mambo ya civil engineering, anaenda kwa kampuni ya Muhindi, mpaka mfunga scaffold ametolewa India. Imagine scaffold fixers katolewa India. Hiyo nini hiyo? Alafu wewe unaongea kitu gani bro? Mbona unadanganya vijana? Eh? Sasa katika ile swala la connection na target, kuna siri moja hivi watu hawajui. Hii siri, of course sio siri, iko wazi, lakini Watanzania watu tunadanganyana sana. Ni Freemason. Freemason ni branch ya capitalism. Yaani hakuna tajiri duniani mkubwa unayemjua wewe kwenye Forbes, sorry, ambaye hayupo kwenye Freemason Society. Freemason is a branch of capitalism. Capitalism ni branch ya capitalism. Manake nini? Kwenye Freemason unavyoanzisha kitu sio cha kwako, ni cha jumuiya. Mengi kafa, hakuna kilichopotea. Mo akifa, hakuna kitakachopotea. Kama ulivyosema, Asas kafa, mambo yanaendelea. So hatari iliyo kwenye Freemason, viapo vyao ndo vinawatisha watu. Moja ya kiapo kibaya sana, you will stand for Freemason even to the extent of killing anyone who jeopardize the society. Maanake uko tayari kulisaliti hata taifa, kwa sababu Freemason is a global issue, sio nationalist issue, sio issue ya kitaifa, ni issue ya kidunia. Kwa hiyo uko tayari wewe kama ni kumuua pasta wako, mchungaji wako, anyone, yani yoyote yule kumuua ili Freemason uendelee kusimama. Moja ya kiapo ambacho watu hawaambiage watu. Vitu viko wazi siku hizi, yani vitu viko wazi katika dunia ya leo, usidanganyane. Yani hakuna utajiri wa siri sasa hivi, hakuna sijui mashetani manini, hakuna. It's connection and target. Once you, yani ndio maana wanamsemo wanasemaje, good person to a better person. We take good person to be better. Ndio msemo wao. Mafrimason wanasemaga, tunamchukua mtu mzuri tunamfanya kuwa bora. Sawa? Kwa hiyo point yangu ni nini? Hakunaga tajiri wa juhudi, sijui tajiri kama jamaa anavyosema kwenye hiyo CD yake, hiyo nani yake aliyoposti kwenye Global TV. Hakunaga kitu kama hicho. Maisha ni connection. Not in connection huwezi kutoboa. Not huwezi kutoboa. Unaona kwa nini Mzaramo anazidi kuuza Kariakoo? Ameuza Kariakoo yote, kakimbilia Mbagala. Na Mbagala atatolewa, atapelekwa Chanika. Mzaramo kasomea uinjinia na Mchaga kasomea uinjinia, ndo anapita site kutafuta kazi. Nani ataanza kupata kazi? Si Mchaga. Hata kama Mzaramo atakuwa na vyeti vizuri kiasi gani, Mzaramo hawezi kupata kazi. Life is connection bro. Usidanganye vijana. Kwa nini ni Mchaga ataanza kupata kazi? Kwa sababu kuna vikampuni vingi vingi vya Kichaga mtaani vya ujenzi. Kampuni ya Kizaramo ya ujenzi sijawahi kuona tangia nifike Dar es Salaam. Lakini vikampuni vya Wachaga, vya Wahaya, vya ujenzi vipo kibao, unakuta Wahaya tupu kwenye kampuni. Kama ni Chagichaga unakuta Wachaga tupu kwenye kampuni. Unatokaje katika scenario hiyo? Sasa hivi nao wengine matajiri wengine wamekuja juu ni wa China. Kwa nini China ni matajiri? China recently alikuwa ni chawa Pro Max wa Marekani. Ndio maana viwanda vyote vya Americans vimehamia China, vimeenda kuinvest China. Sasa hivi ndo Marekani anakuja kugundua, oh, China sijui ni nini, anisikilizi, aniheshimu. Maana yake nini? Mchina akashikwa mkono na Mwingereza na Marekani. Kwa hiyo Dennis, wewe unaongea kwa kufundisha watu the concrete issue. Don't speak blah blah. Yani are you entertaining people or you are teaching people? Dennis ni kama ana entertain watu, sio anafundisha watu uhalisia wa maisha. Hatuishi katika dunia ya bunuasi jamani. Tunaishi dunia nyepesi. Ambia watu ukweli. Kama unatoka background ya utajiri, utakuwa tajiri tu by nature. Kama unatoka background ya kutokuwa tajiri, hata ufanye nini, uta end up kupata hela ya kula tu basi. Maanake nini? Background ya Wahindi uliowataja walishikwa mkono wakaonyeshwa dunia inavyoenenda na Waingereza. Background ya Wachina tayari walishikwa mkono na Wamarekani, tayari wameshaijua dunia. Unatakaje? Hakuna mtu aliyekuwa tajiri from nowhere today mpaka huko, au sijui kwa kufanya kazi kwa bidii kama unavyohubiri. Hakunaga tajiri mfanya kazi kwa bidii, lazima ushikwe mkono uonyeshwe njia. That is connection. Full stop.